Hamjambo na karibuni. Leo tutatazama vivumishi vya pekee na vivumishi hivi vinaitwa vivumishi halisi. Vivumishi hivi ni enye, enyewe, ote, o-ote na ingine. Tazama kivumishi enye. Enye huonyesha hali ya kumiliki au kuwa katika hali fulani. Tazama mifano. Mtoto mwenye upele anaimba, yaani mtoto huyo ana upele. Mfano wa pili, meza zenye chupa zitatumika, yaani meza hizo zina chupa. Tazama mfano wa tatu, tunda lenye mdudu ni hili, yaani tunda hilo lina mdudu. Tukiendelea, tazama enyewe. Enyewe huonyesha ubinafsi, yaani kitu chenyewe kimefanya kitu fulani. Tazama mifano, mtoto mwenyewe anaimba. Meza zenyewe zinaanguka. Mikono yenyewe inatetemeka. Hapa ni kitu chenyewe kimefanya kitu fulani. Tukisonga mbele, tazama ote. Ote huonyesha hali ya kutobakisha kitu. Mifano, watoto wote wanaimba. Meza zote zimeuzwa. Tunda lote limeliwa na mdudu. Hapa ni chote, yani inaonyesha jumla bila kubakisha kitu chochote. Tazama nambari ya 4, o-ote. O-ote huonyesha bila kubagua. Mfano katika sentensi, mtoto yeyote anaitwa, atakalia kiti chochote, tunda lolote litafaa. Katika o-ote unachagua bila kubagua. Tazama nambari ya 5, ingine. Ingine huonyesha badala ya, yaani kile cha kwanza nipe kingine badala ya. Mifano katika sentensi, niitie mtoto mwingine, huyu anakula. Meza nyingine itahitajika, hii imevunjika. Ambia mama anunue tunda lingine, hili ni bichi. Mama amenunua mkate mwingine tena. Unapotazama vivumishi, tunaona kuwa vivumishi vinatoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Tazama mfano huu, mtoto mwenye upele, yaani mtoto huyu ana upele, inatoa zaidi maelezo kuhusu mtoto. Mtoto mwenyewe anaimba, yaani mtoto mwenyewe peke yake anaimba. Tazama, watoto wote, hii inaeleza ujumla ya watoto, yaani bila kubakisha kitu chochote. Mtoto yeyote, hii inamaanisha mtoto yeyote anaitwa, yaani haibagui, yeyote ule tu atapatikana. Kwa hiyo unapoangalia vivumishi vya pekee hivi vinatoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Natumai umeelewa somo la leo la vivumishi vya sifa. Sasa mimi nina swali moja kwako wewe mwanafunzi. Chagua kati ya wote na wenyewe. Tazama, kondoo pengo watauzwa Jumatatu. Je, unafikiria ni kondoo wenyewe watauzwa Jumatatu au ni kondoo wote watauzwa Jumatatu? Andika jibu lako katika sehemu ya maoni kisha nitasahihisha baadaye. Endelea kutegea video zingine nzuri ambazo zitakuja hivi karibuni. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.